Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba shirika la afya duniani WHO limeonya maisha ya watapisha vyoo kwenye nchi zinazoendelea yako njia panda, na hakuna kinachomshinda mwanamke endapo ataweka dhamira, kwa mujibu wa Meja Veronica Owuor kutoka nchini Kenya. Na mashinani leo tutamulika afya ya uzazi kwa vijana. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha, karibu tuwe sote leo ikiwa ni siku ya kisukari duniani tarehe 14 Novemba mwaka 2019. Na tuanze uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali kwa kina, tukianza na masuala ya afya. Hatima ya wafanyakazi katika sekta ya usafi na hususan watoa huduma ya kutapisha vyoo kwenye nchi ambazo zinaendelea ni swala ambalo linastahili kushughulikiwa haraka kwa dharura, na hii ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ambalo likionya kwamba haki zao, afya pamoja na hadhi zao ziko katika hatari kubwa. Jason Nyakundi amefuatilia, hii hapa taarifa yake.
Likiangazia hatari inayowakumba mamilioni ya watu wanaosafisha vyoo au watapisha vyoo, mabomba na matenki ya maji taka kabla ya kuadhimisha siku ya choo duniani Jumanne, Novemba 19, shirika la afya duniani WHO linasema licha kuwa watu hao wanafanya kazi muhimu ya umma, afya zao ziko hatarini na wakati mwingi wao hutengwa. Taarifa ya WHO iliyoambatana na ripoti mpya imesema wafanyikazi hao mara nyingi hukaribiana na uchafu wa kinyesi cha binadamu na hufanya kazi bila vifaa au kinga kwa kutumia mikono yao, suala ambalo huwaweka kwenye hatari ya kuambukizwa magonjwa mengi. Taarifa hiyo imeongeza kuwa wakati tu huduma hiyo muhimu inapofeli, wakati jamii inakumbana na kinyesi cha binadamu kwenye mitaro, mitaa na kwenye mito, au wakati vyombo vya habari vinaangazia kifo cha mfanyakazi wa usafi wa kutapisha vyoo, ndipo hatima zao zinawekwa wazi. Juma Ng'ombo ni mtapisha vyoo kutoka Temeke, Dar es Salaam nchini Tanzania.
Mimi nimechagua mwenyewe hiyo kazi kwa sababu nilikuwa naona kuna babu yangu mmoja alikuwa na hiyo kazi. Kwa hiyo na mimi nilipoona nikajifunza mpaka nimeiweza hiyo kazi. Ndio kazi ambayo mimi nimeiona kwamba inaweza kunisaidia katika maisha yangu. Na huwa tunaponyonya maji taka huwa tunajilinda kwa kuvaa gloves, gumboot, mask na dawa. Yaani wale chura wanapata matatizo kwa sababu kwanza huwa wanafanya kazi kienyeji, hawana kinga zozote, labda wanatumia mafuta ya taa wakati sio kawaida, manake bado wanapata maradhi. Ila sisi kama hivyo tunajikinga, tunafanyaje, lakini wale chura hawaangalie, wao wanaangalia njaa yao tu, wanaenda kuchimba, labda wanaenda kupakua tu, labda wanatia mafuta ya taa, matokeo yake muda wa sio mrefu mtu unapata maradhi, unapotea.
Mashirika ya kimataifa yakiwemo la kazi duniani ILO, Benki ya Dunia na lile la WaterAid yanataja sehemu 9 zilizofanyiwa uchunguzi za wafanyikazi wa usafi kwenye nchi za kipato cha chini na cha wastani wanaotapisha vyoo na matanki ya maji taka na kukarabati mabomba ya maji taka. Ripoti hiyo inasisitiza kuwa usalama wa usafi lazima uambatane moja kwa moja na mazingira bora kwa wale wanaofanya kazi ya kutunza huduma za usafi na kulinda afya zetu, ikiongeza kwamba wafanyikazi katika sekta ya usafi wamebaguliwa ikilinganishwa na wafanyikazi wa sekta zingine. Kwa mujibu wa WHO, hali duni za usafi pekee husababisha hadi vifo 432,000 kila mwaka vinavyotokana na kuendesha na pia huchangia kuenea kwa magonjwa mengine.
Na sasa turejee hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa kutana na mwanamke shupavu, mlinzi wa amani, lakini pia afisa wa mafunzo ya kijeshi kwenye operesheni za amani za Umoja wa Mataifa, Meja Veronica Owuor, ambaye yeye pia ni afisa wa ununuzi pamoja na masuala ya kiufundi katika jeshi la anga la Kenya, lakini kwa sasa hivi ni miongoni mwa wanawake wawili tu na mwanamke pekee kutoka barani Afrika ambao wanafanya kazi katika idara ya maafisa ya mafunzo ya kijeshi hapa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Nimezungumza naye na kuandaa ripoti hii.
Alipotutembelea katika ofisi zetu za UN News kwenye ghorofa ya 11 hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, alipata fursa ya kukutana na wafanyakazi wa lugha mbalimbali waliokuwa na hamasa kubwa ya kujua anachokifanya, na ndipo nikaambatana naye Meja Veronica na kuketi katika mazungumzo ambapo amenieleza ni kwa nini alipenda sana kazi hii ya jeshi na kutoa mafunzo.
Kazi hili nilipenda kwa sababu babangu ambaye saizi amestaafu alikuwa polisi. Sasa nilikuwa nafurahia sana kuchukua zile nguo zake za polisi na fimbo yake na kufurahia. Na pia kwa hii kazi yenye nafanya saizi ya Umoja wa Kimataifa ya mafunzo, mamangu alikuwa mwalimu, yeye pia saizi amestaafu. Sasa unaona niko na ile damu ya kijeshi na ya ualimu. Nahusika na kutengeneza mtaala wa mafunzo, kupeana mafunzo kwenye nchi mbalimbali. Alafu pia tunafanya ile kukagua kama hizo nchi zimefanya mafunzo kulingana na desturi za Umoja wa Kimataifa.
Kisha nikamuuliza Meja Veronica ni changamoto gani kama mwanamke anayefunza idadi kubwa ya wanaume kwenye operesheni za ulinzi wa amani anakumbana nazo.
Changamoto kubwa sana ni ile kujaribu kuhimiza nchi kujua ya kwamba wanawake pia wanaweza kazi ya Umoja wa Kimataifa. Hiyo ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu unapata ya kwamba nchi nyingi sana ziko na ile shida ya kujumuisha wanawake kwenye operesheni za Umoja wa Kimataifa, kwa sababu bado watu wanafikiri kwamba mambo ya operesheni ya Umoja wa Kimataifa ni ile kutumia nguvu kijeshi. Lakini sasa hivi tunajaribu kuwadai kwamba mambo ya operesheni ya Umoja wa Kimataifa tunaangazia maneno tofauti tofauti, kama vile kusaidia wale raia wameangamia, sio kutumia nguvu peke yake ile ya kijeshi.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo leo hii utasikia ujumbe kutoka kwa mkurugenzi wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA katika kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika, Dr. Julita Onabanjo. Yeye anatoa ujumbe kuhusu afya ya uzazi kwa vijana na watoto wa kike.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Na unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kukumbusha kwamba unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukajifunza Kiswahili, makala na pia habari kwa picha. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Na sasa tuelekee Afrika Mashariki. Kuaminiana miongoni mwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na utashi wa kisiasa imeelezwa kuwa ni miongoni mwa viongozi ni swala la muhimu sana ili mataifa hayo yaweze kufikia muungano wa kisiasa. Priscilla Lecomte anafafanua zaidi.
Hiyo ni kauli ya naibu jaji mkuu mstaafu wa mahakama ya haki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Isaac Lenaola, aliyoitoa wakati akihojiana nami hivi karibuni huko Asmara nchini Eritrea, kando ni mwa mkutano wa kila mwaka wa Tume ya Uchumi ya Umoja Mataifa kwa nchi za Afrika, ECA. Jaji Lenaola alitoa kauli hiyo akizingatia kuwa muungano wa kisiasa utafungua fursa zaidi za maendeleo kwenye ukanda huo, akisema kuwa
Tangu jumuiya iundwe mwaka 2000, ni mwaka 2017 ndio tumepata sheria ambayo inasema sasa tuanze mazungumzo juu ya ushirikiano wa kipolitikia kisiasa, miaka 17. Na muundo wa kisiasa ni kazi na jukumu kubwa sana. Kwa hiyo kama tuchukue miaka 17 kuanza mazungumzo, je, kuiunda itawezekana miaka 30 ijayo au miaka 40 ijayo? Sioni mimi.
Kwa mantiki hiyo, akanieleza kuwa ni lazima kubadilisha mifumo yetu ya kisiasa, lakini pia kuhakikisha wananchi wenyewe wanahamasishwa, akisema
sisi wenyewe wa Afrika Mashariki tujiingiza katika hili jambo. Jambo la kwanza ni vyema raia wahamasishwe juu ya jumuiya, haki zao katika jumuiya, mipangilio ya jumuiya. Pili, ni vyema sisi wenyewe tuanze yale ambayo tunafanya Kiafrika, tuoane, Katika jumuiya, tusafiri katika jumuiya, tuwe watalii katika jumuiya, tuwapeleke shule watoto wetu katika nchi jirani. Tukifanya hivyo, watoto wetu watakuwa wale ambao hao ndio watakuwa champions, wale ambao watakuwa wanasukuma gurudumu la kuiunda jumuiya.
Naam, na sasa kama nilivyokuahidi tunabisha hodi mashinani. Leo hii tunakutana na mkurugenzi wa shirika la idadi ya watu duniani UNFPA katika kanda ya mashariki na kusini mwa Afrika, Dr. Julitta Onabanjo. Yeye anatupatia ujumbe kuhusu harakati zake za kuhakikisha elimu ya afya ya uzazi kwa vijana na mtoto wa kike.
I march so that all our
Napiga hatua ili wasichana wetu wasipitie unyanyasaji wa kingono, kulazimishwa na kudhulumiwa kingono, ili wasichana wetu walindwe dhidi ya ukeketaji na ndoa za utotoni, ili wasichana wetu wajihami kuzuia mimba za mapema na ujauzito usiopangwa ili waweze kubaki shuleni, ili vijana wa bara hili waweze kuishi maisha mazuri bila virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa.
free from HIV and STIs.
Shukrani sana Dr. Julitta Onabanjo kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN Alhamisi hii ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine za UN, na pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kupata taarifa zingine, makala na kujifunza Kiswahili. Usahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Na kwa niaba ya wote basi waliofanikisha habari hizi na mpiga picha Grace Kaneiya, naitwa Flora Nducha anasema asante na kwa heri kutoka New York.